Wewe Simbatai. Simbatai. Mjeni basi. Simbatai. Wewe Simbatai.
Wewe vipi jamani?
Mageti.
Nini tena?
Simbatai iko wapi?
Ametoka.
Aya, yaani ndo karibu. Ningekuta ndio kwa magoli kabisa kwa sababu ungepoa Mageti na Simbatai. We mtoto mbaya.
Mie tena. Yaani toka asubuhi unanipa ubaya usiku wangu.
Haki ya Mungu.
Mbona sikuelewi?
Mimi sina matatizo. Matatizo mnayo nyinyi hapa mtaani mnofanya ekaeka za kufa mtu. Sikia nikwambie Magreti. Yaani kama umefanya halbadili basi kumbuka haimwachi mtu salama. Kama yule dada yule nilokuambia asubuhi kacheka bila kuchekesha hadi kani ana vidonda huko mwili mzima.
Na huyo kani ndo nani sasa?
Aya, kani nani? Sikia nikwambie, kipindi mwanamume wako anatoka na yule kimada wake, basi yule kimada alikuwepo na mwanamume wake wa kuita Kani. Yaani ndio kwa anampenda barabara kushinda mume wako. Mume wako kwa anatapeliwa tu visenti vyake yule apate kutumia aje kumuonga Kani. Na Kani alikuwa anatumia. Weka huku. Kani alikuwa anatumia. Ila kwa hiyo albadili uloitia wewe, umewasafirisha. Umewasambaza mama. Wanaondoka mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Bado mume wako.
Mume wangu mie? Naye kafanyaje tena?
Amefanyaje? Kama Kani kashaumia, yule mwanamke kashaumia, mume wako ndo atofuatia. Yule baba wa watu shehe yake ya Mungu, mimi ndo namuonea huruma. Yule hujua makosa hana. Yule ungemtoa wala usingemtaja. Hapa yenyewe hapa muda na wazidi kwenda. Nataka nikamuwahi kule, kisije kamkuta kitu kibaya chochote. Wewe kiboko, wewe.
Kwa hiyo siku hizi unajiamulia tu uje kazini siku gani, muda gani, yaani kama unavyotaka, si ndio? Yaani mimi naekeza, naacha mambo yangu yote, lakini wewe unafanya masiara kwenye biashara yangu. Wewe unaona sawa? Sasa sikia. Kuanzia juzi, jana na leo, na kuanzia siku ambayo haujaja kazini, Lina ameshika nafasi yako na wewe utakuwa chini yake. Nimemaliza.
Wow. Sio tu kunishusha tu cheo. Yaani ikikupendeza boss, hata kazi nifukuze.
Mjomba, nyumbani kuna matatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Dada amepatwa na uchizi, anaanza kucheka cheka tena.
Ghafla au imeanza lini?
Wewe mjomba, fanya haraka tuondoke.
Sawa, subiri. Wewe tangulia. Alafu mimi ngoja nibadilishe nguo alafu nakuja. Sawa?
Ay.
Alafu nakuja. Mwambie mama yako nakuja.
Salama tu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Nimetoka kwenye hizi harakati zangu za kila siku. Sasa nilikuwa naulizia vipi mdogo wako alishapata chumba?
Yule hana hata shilingi 10. Hana hata shilingi 10. Chumba hapa tia wapi?
Sawa. Vipi kuhusu taarifa hizi ninazosikia mimi, wewe ushazipata?
Taarifa gani?
Nimesikia taarifa kuhusu mchumba mdogo wako kwamba ametoroka.
Katoroka?
Ndio. Unaona tu nikufikishie kwa sababu ndio taarifa ambazo nasikia mtaani. Haya, mimi ngoja niende zangu.
Haya, asante.
Haya, poa dada.
Yewe. Niliyasema mimi haya. Akiangalia sasa kinachotokea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wabarakatuh.
Vipi kheri?
Kheri.
Bwana, nimefurahi sana kukuona.
Ndio. Ndio.
Na hata nisingekukuta ningekusubiri mpaka nikuone.
Karibu.
Nimekuja kukuaga.
Karibu.
Najua umenishauri vitu vingi sana. Ulikuwa nyumba yangu kwa kile ambacho chukua kinaniumiza mimi na wewe pia kilikuwa kinakuuma.
Ndio.
Ulikuwa zaidi ya mzazi wangu.
Ndio.
Lakini leo nimekuja kukuaga, nimeamua kwenda mbali.
Ndio.
Nimeamua kufanya hijra.
Ndio.
Kwa mimi nimekuja kukuaga.
Ah, pole sana. Sawa. Lakini je, unafikiri huko utakako kwenda utulivu utapatikana?
Nahisi utulivu huko niendapo utapatikana.